Hii ni sehemu ya 25 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa simu yake ya 0717 924 403. Simulizi hii ilipoishia sehemu iliyopita, sehemu ya 24 kama nakumbuka vizuri, ilikuwa ni pale ambapo kulikuwa na mkanganyiko kweli kweli katika viongozi hawa wa jeshi la polisi juu ya ukamatwaji wa Peter, kwa sababu dhana iliyokuwa miongoni mwao ni kwamba ni kweli kabisa Peter alikuwa ni msafirishaji na muuzaji wa dawa za kulevya, alafu Peter ndio alikuwa ni mratibu wa tukio la utekwaji wa mjukuu wa RCO Mrashani, lakini kumbe kiuhalisia sio kweli kabisa, na aliyekuwa amefanya mipango hiyo yote ni Bwana Peter Skalonga kwa kushirikiana na jeshi la polisi chini ya OCD Mwanauta, ili kusudi kuwaaminisha watu kwamba Peter ni kweli kabisa alikuwa ni mhalifu. Karibu sana katika sehemu hii ya 25 tunacho kilichoendelea. Nikuombe radhi sana kwa ucheleweshaji wa simulizi hii, lakini bado naendelea kuipigania ili mwandishi asiache kuiandika, aendelee kuiandika mpaka tujue mwisho wake ni upi, na ni kuombe radhi tena na ni kuhakikishia kabisa kwamba kuna simulizi yoyote ambayo itachelewa kama hii ya Kiapo cha Fukara. Karibu sana, hii ni sehemu ya 25. Sada ama Queen yeye mida hii alikuwa amejilaza tu kitandani na alikuwa anapiga hesabu zake namna ambavyo atakwenda kumvaa Peter hapo kesho. Alipanga kwamba akienda huko atasema kwamba Peter na mume wake kabisa. Hakika mpaka sasa Sada alikuwa anaumia kweli kweli rohoni kwa kujiuliza ni kwa nini Peter alikuwa anamfanyia hivi. Sasa hakuwa anajiuliza kabisa wala kuanza juu ya Ima ambaye sasa ndani ya wiki yote alikuwa amelala siku moja tu pale nyumbani, na wala hakuwa anamuulizia kabisa kwamba alikuwa wapi, na hakutaka kabisa kujua Ima alikuwa wapi. Yeye mawazo yake yote yalikuwa ni kwa Peter tu. Yaani hapa kama vipi wanipe tu mtoto wangu na wanifungulie duka kama la Kadala, basi mambo yaishe. Alikuwa anawaza vile Sada na alikuwa anajigaragaza tu pale kitandani, maana hakuwa na usingizi kabisa muda huu kutokana na njaa ambayo alikuwa na mchacha manda. Ilikuwa ni mara baada ya chakula kidogo ambacho alikuwa amekula mchana kuisha tumboni mwake. Yaani kesho mapema tunafika pale madukani kwa yule mwanamke ule, alafu nalianzisha mpaka kila mmoja ajue kwamba Karini ameniibia mume wangu tu. Alikuwa anawaza vile Sada na kwa hasira na chuki zilikuwa zinazidi kumpanda kichwani mwake, na usingesema kabisa kwamba ni yeye ndiye aliyekula kiapo kwamba hawezi kabisa kurudiana na Peter, na kwa alikuwa anamkana kabisa mume wake huyu pamoja na mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Hata sisi tunaosikiliza hapa YouTube tuna ushahidi kabisa na hilo kwamba Sada alimkana kabisa Peter. Sasa leo iweje tena nataka kulianzisha na kumng'ang'ania Peter kwamba ni mumewe? Mashariki mwa mji wa Songea, maeneo ya Ruhila TRM, lilionekana Toyota IST ambalo hili lilikuwa linatembea taratibu kwelikweli kutoka kwenye majengo ya kampuni ya zamani ya matengenezo ya barabara, na lilikuwa linaelekea kwenye makutano ya barabara ya Songea Boys na ile ya kuelekea mikoa ya kusini. Sasa ndio wakati wa kula pesa ya bosi sasa huu, alizungumza vile Ima akiwa anamwambia vile Janja ambaye huyu alikuwa naye ndani ya gari, maana walikuwa wawili tu muda huu. Da. Isiane kaka, hapa tuombe mzigo uingie salama tu mjini. Tutakwenda kula chetu mapema tu, alafu tunaenda zetu pale Msogeze pub kula bata pale, alizungumza vile Janja ambaye huyu alikuwa anaendesha gari muda huu, na hapo ni kama alikuwa amemkumbusha jambo fulani hivi. Umenikumbusha hapo. Hebu apigie kwanza mademu mwanangu. Unajua ile ya siku ile ilikuwa ni nzuri sana ile, alizungumza vile Ima na Janja alicheka kwa nguvu kweli kweli. Unamaanisha kwamba wale mademu wa siku ile au? Aliuliza pale Janja. Wakati huo walikuwa nakaribia kufika kabisa Ruhila stand. Umeona eh? Ilikuwa tamu kishenzi yani. Na leo tutakuwa tunabadilishana tu mademu kama kwenye video, alizungumza pale Ima ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alifurahia sana mchezo huo. Kwani Dula tutamwacha wapi sasa? Aliuliza pale Janja, na huku alikuwa anakata kona kushoto akiwa anaelekea upande wa stendi kwenye maduka mengi pamoja na baa. Achana na huyo mshamba bwana, ataenda kwenye viwanja vyake naye, alizungumza pale Ima kwa sauti ya dharau kweli kweli. Janja alicheka kidogo. Kijana wako huyo lakini Ima, alizungumza pale Janja, na huku alikuwa anasimamisha gari pembeni ya baa moja iliyokuwa na watu wachache kati ya baa kadhaa zilizopo pale nje. Ha! Kimpango wake bwana, yani tukitoka kumaliza hii issue tunamfikisha mjini na kisha tunaachana naye pale pale, alizungumza pale Ima, na huku alikuwa anafungua mlango na kushuka chini.
Janja alizima gari na kisha kutegua kitufe cha kufungulia mlango wa buti la gari hilo na kisha alizungumza. Sasa tunachukua ngapi hapa? Aliuliza pale Janja na kwa alikuwa anashuka kutokea kwenye gari. Tuna haraka gani bwana? Hapa tuna masaa kama 4 ama zaidi hapa. Wacha kwanza tupige bia za kutosha hapa. Mwache Dula pambane tu na hali yake huko. Alizungumza pale Ima na huko alikuwa anaongoza kuingia kwenye baa. Hakufikiria kabisa kama kumwacha Dula peke yake kule TRM pengine kunaweza kubadilisha matokeo muda wote ule, maana mtu sio kama shati kwamba ukitundika sehemu moja utalikuta hapo hapo. Imekaa vizuri kabisa hiyo bosi. Aliunga mkono vile Janja na huko alikuwa anafunga gari na kumfuata Ima. Tayari ilikuwa imeshatimia saa 3:30 za usiku na sasa tunarudi nyumbani kwa RPC ambako sasa staff officer alikuwa ameshazungumza na RTO ambaye huyo alisema kwamba hakukuwa na taarifa yoyote ya kukamatwa kwa mtu ambaye anaitwa Peter Jacob, lakini akaahidi kumjulisha endapo atapata taarifa kama hiyo. Ukweli iliwachanganya kweli kweli wakuu hawa wa ngazi za juu kabisa katika jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kuona kwamba taarifa zilikuwa zina mkanganyiko kweli kweli. Na sasa walitulia kidogo kama vile walikuwa na waza jambo, na kwa RPC alikuwa ameshapanga kwenda nyumbani kwa RCO kuzungumza naye juu ya jambo hili na pengine kumrudisha kijana wa watu. Jamani, sasa mimi naomba muende nyumbani kwenu, mimi nafuatilia swala hili. Nitawajulisha kinachoendelea, alizungumza pale RPC, na hapo mwanasheria akajibu, mzee, sisi tunaomba tuachane na wewe tukiwa tumeshajua ukweli, maana tuwezi kabisa kusubiri zaidi wakati hatujui polisi wamempeleka wapi Peter. Alizungumza pale Arfa, na hapo RPC alitaka kutumia nguvu, lakini aliona kwamba haitakuwa na maana, pengine naye pia akaonekana yuko pamoja na RCO Mrashani. Kwa hivyo basi RPC aliona kwamba waacha aende tu nao kule nyumbani kwa RCO ili kusudi wakamsikie mwenyewe RCO Mrashani atasemaje. Okay, sasa staff officer waambie askari wawili na silaha zao tuongozane kwa RCO Mrashani, tutatumia tu gari langu, alizungumza pale RPC, na staff officer alitoka nje na huko alikuwa anamwacha RPC alikuwa na wakabili wa kina Karini. Naamini kabisa kwamba Mrashani hawezi kufanya kitu cha kijinga kama hiki, maana ni mtu ambaye anafanya kazi yake kwa umakini na uadilifu mkubwa kweli kweli, alizungumza pale RPC kwa sauti tulivu na ya kirafiki hivi. Lakini sasa ni mtu gani ambaye anakosa shukurani kwa mtu aliyemsaidia kumwokoa mjukuu wake asitekwe? Siku ya kwanza kabisa polisi walifika mapema sana saa 2 mara tu baada ya kupiga simu kumuulizia. Na leo tena naambiwa eti kosa lake na kupanga njama ya kumteka mtoto huyo aliyemwokoa yeye mwenyewe. Sasa hiyo sasa haitoshi kukubali ukweli mara baada ya Kalunga kunipigia simu ya kujitapa hapa mbele yenu pia, alizungumza pale Karini kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu makubwa kweli kweli. Ukweli kama ungemtazama RPC muda huu usingefikiria kabisa kwamba alikuwa anawaza jambo gumu sana kichwani mwake, maana muda wote alikuwa anatabasamu tu na kuonekana kwamba alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Sawa mama, basi twendeni nyumbani kwa RCO mwenyewe, yeye ndio ataweza kutuambia Peter yuko wapi, alizungumza pale RPC. Na hapo sasa ukainuka na kuelekea nje ambako huko aliingia kwenye magari kama ambavyo alikuwa amekuja, na huko staff officer pamoja na askari wengine wawili waliokuwa na bunduki zao walikuwa wanaingia kwenye gari aina ya Nissan Safari pamoja na RPC mwenyewe, na safari ikaanza akiongoza RPC ambaye huyu alikuwa anaendesha gari lake mwenyewe. Kaka, najua mimi sijaelewa kabisa hiki ambacho kinatokea. Yaani naona kama vile huyu mwanamke ana uhakika kabisa na hiki ambacho anazungumza, alizungumza pale RPC kwa sauti ya mashaka hivi. Ni kweli kabisa kaka, kama kweli huyu kijana ndiye aliyemwokoa mjukuu wake, inakuwaje sasa iwe yeye ndiye aliyepanga kumteka? Aliuliza pale staff officer, lakini bado hawakupata kabisa majibu. Ndani ya gari la kina Karini nako pia safari ilikuwa kimya kimya tu, na huko Karini yeye alikuwa anatazama tu simu yake mara kwa mara kama angeona ujumbe ama angepokea simu ya kijana Peter, ambayo hii ingepigwa na polisi yoyote ambaye angeona miskolo ambayo alikuwa amepiga mwanzo, lakini bado hakukuwa na dalili yoyote ya simu wala SMS kutokea kwenye simu yake. Hakika alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mwenye majonzi makubwa usoni mwake. Mrembo huyu alitulia kimya tu na alikuwa anawaza na kuvuta picha hali ambayo atakuwa nayo mpenzi wake Peter huko aliko wakati huu itakuwaje. Mara baada ya kutembea kwa mwendo kidogo sasa na wakiwa wanakaribia nyumbani kwa RCO Mrashani, ndipo sasa Karini alipata wazo la yeye kupiga simu kwa Peter. Akaichukua simu yake na kisha kupiga simu ile, nayo ikaanza kuita pale pale. Jamani, mtu yoyote apokee simu basi, alizungumza pale Karini kwa sauti ambayo alikuwa anakaribia kulia. Wenzake walibaki walikuwa wanamshangaa tu bila kumuuliza chochote, maana walikuwa wanamjua vizuri kabisa bosi wao anapokuwa katika hali kama hii huwa hapendi kabisa maswali ya kipuuzi, hasa ukizingatia kwamba alishakaa miaka miwili bila kucheka wala kutabasamu, Na sasa alikuwa amepata mtu ambaye alikuwa anamfanya acheke na kutabasamu, halafu mtu huyu hayupo kwenye mikono yake na unauliza maswali ya kipuuzi, inaweza kuwa kesi kabisa. Lakini simu iliita sana bila kupokelewa kabisa mpaka ilipokata yenyewe. Hata hivyo alipiga tena Karini. Kinipa nitapiga mpaka mtakapopokea hii simu, alizungumza vile Karini kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira za wazi kabisa, na kwa alikuwa anabofya kitufe cha kuruhusu sauti ya wazi loudspeaker, maana alikuwa amechoka kuweka simu kwenye sikio lake muda wote, nayo ilisikika ikiita wazi kabisa na iliita mpaka ilipokata yenyewe. Na sasa walikuwa wameshafika nyumbani kwa RCO Mareshani, ambaye huyo ni kama alikuwa amesikia mungurumo wa gari, maana alitoka nje na wakashuka, na kwa Karini alikuwa anapiga tena simu ile na kuweka sauti ya wazi. Huku kwa Peters Kalonga sasa ilikuwa ni hivi. Mara baada ya kumpiga simu Karini ambaye huyo alimaliza kwa kuzungumza kwa hasira, Kalonga pamoja na OCD Mwanauta walicheka kweli kweli. Yana huyo mpuzi lazima leo atoe kitumbua chake huyo. Sasa unajua nini Mwanauta? Inabidi sasa azungumze na huyo fara wake ndipo atatia akili. Alizungumza vile Kalonga na huku alikuwa anacheka kilevi kweli kweli. Hiyo itakuwa nzuri sana bwana Kalonga, lakini sasa itabidi tuwe makini sana, unajua na kusikilizia taarifa zozote za kipolisi ambazo zinatoka. Maana usishangae akaenda kutoa taarifa kituo cha polisi mkoa kule alafu ikawa balaa. Alizungumza pale OCD Mwanauta. Hiyo sio mbaya mbona, cha msingi ni kwamba yule mjinga na wao usiku huu wa leo. Alizungumza pale Peters Kalonga na huku alikuwa anachukua sigara kwenye paketi ambayo alikuwa amelala mezani na kuiwasha. Kweli hilo ndio jambo la msingi hilo. Alizungumza pale OCD Mwanauta na huku alikuwa anachukua glasi ya pombe kutoka mezani na kisha aligugumia mafunda mawili na kisha kaiweka mezani na kuchukua simu yake. Ngoja sasa hapa niwasiliane na Panga ili nijue wako wapi. Alizungumza pale OCD Mwanauta na huku alikuwa anapiga simu na kuiweka sikioni, nayo ilianza kuita simu ile. Simu mara baada ya kuita kidogo ilipokelewa. Ndio afande, niambie. Alizungumza pale PC Panga kwa sauti na mtindo ambao katika hali ya kawaida angejikuta mahabusu kwa utovu wa nidhamu kumsemesha vile mkuu wake wa kazi. Poa tu dogo, vipi mmeshapakia mzigo? Aliuliza pale Mwanauta na huku Kalonga alikuwa anasikiliza kwa umakini mkubwa kweli kweli. Tumepakia kitambo sana, yani hapa tuko nusu safari ndio tunarudi aise. Alizungumza pale PC Panga, na hapo sasa Mwanauta alishika kicheko cha kufurahia hivi. Na kuamini sana Panga, fanyeni haraka basi nendeni pale TRM na kisha mmalizeni wale fara, alafu njoeni mjini hapa tuone inakuwaje sasa, maana vijana lazima leo mjipongeze kwa kazi nzuri ambayo mtakuwa mmefanya. Alizungumza pale OCD Mwanauta na kisha alikata simu. Vijana karibu wanaingia mjini wakiwa na mzigo. Alizungumza pale OCD Mwanauta na huku alikuwa anamimina pombe kwenye glasi. Na kuamini sana Mwanauta, haunaga kazi mbovu yani, na kilichobaki hapa ni kusafirisha kwenda Iringa na mikoa mingine mzigo basi. Alizungumza vile Peters Kalonga ambaye huyu alikuwa amekunja nne na huku alikuwa anapuliza sigara yake. Walizungumza mawili matatu kabla ya Kalonga hajatoa wazo lake tena. Hivi Mwanauta anaonaje kama tukienda mjini kukagua mzigo? Alizungumza pale Peters Kalonga na Mwanauta akaongezea point pale pale. Nadhani itakuwa vyema kama tutaenda pia TRM kule, maana huko mjini askari wengi watakuwa doria, hawapaswi kabisa kutuona hata kidogo. Alizungumza pale OCD Mwanauta, na hapo sasa walichukua maamuzi ya kuondoka. Basi kama vipi tubebe vinywaji vyetu kama kawaida tuelekee huko ili kusudi nao wakifika pale watukute na sisi tumeshafika. Alizungumza pale Peters Kalonga kabla hawajamuita mhudumu aje kuwabebea vinywaji na kuwapelekea kwenye magari yao, maana kila mmoja alikuwa amekuja na gari lake. Dula akiwa amebakia na Peter ambaye huyo alikuwa amelala pale chini na alikuwa amefungwa pingu kwa mbele kwenye mikono yake. Alikuwa amejikunyata kwa maumivu kweli kweli Peter wetu. Na huku wenzake na Dula ambao ni akina Janja pamoja na Ima walioaga wanaenda kuchukua bia pale stendi, walikuwa bado hawajarudi licha kupita nusu saa sasa hivi. Dula sasa akawa na isiwe tabu. Ngoja kwanza sokote bangi yake ili kusudi avute na kisha endelee tu kumwangalia Peter ambaye huyo kumbe naye pia alikuwa anapiga mahesabu yake ya kumshinda huyu mmoja aliyekuwa amebakia ili kusudi aweze kutoroka katika eneo hilo kabla wenzake hawajarudi na kuwa wengi na kisha kumdhibiti mpaka muda waliopanga kumuua kufika. Lakini sasa wakati Dula anasokota bangi yake, mara ikasikika simu ilikuwa inaita kutoka dirishani. Dula kaitazama simu ile tu. Ina maana kwamba wale jamaa wamesahau simu yao? Aliuliza pale Dula ambaye huyu hakujisumbua kabisa kwenda kuitazama ile simu ambayo aliita mpaka ilipokatika yenyewe na ikaanza kuita tena na tena. Yeye aliendelea tu kuvuta msokoto wake na kupita yeye ambaye alishajua kwamba mpigaji wa simu ile atakuwa ni Karini. Alikuwa anapiga mahesabu ya kuchomoka na kwenda kuichukua ile simu na kisha kuruka dirishani na kukimbia zake, na huku alikuwa anapokea simu ile na kuzungumza na Karini.
ili kusudi amweleze kwamba wale waliomkamata sio polisi, lakini kumbe walikuwa ni majambazi. Lakini kila Peter alipokuwa anawaza kufanya hivyo, akaona kwamba itakuwa ni ngumu sana kuweza kumkimbia Dula, maana yeye alikuwa amefungwa mikono, kwa hivyo asingeweza kabisa kukimbia kwa spidi kubwa. Hapo sasa Peter alitulia akiwa anamtazama tu Dula ambaye huyo alikuwa anasokota bangi yake mpaka alipomaliza na kuiwasha. Alafu alianza kuivuta taratibu na huku simu yake ilikuwa inaanza kuita mara nyingine tena. Na ukiona simu haipokelewi si unaacha kwanza bwana, usumbufu tu, alizungumza vile Dula, na huku alikuwa anapiga hatua kwenda kuichukua simu ile. Na hapo Peter sasa akajua kwamba lazima Dula angeichukua ile simu na kisha kuiweka mfukoni, na akifanya hivyo basi ingekuwa ni vigumu kwake kufika mjini bila kuwasiliana na Karini, maana hakujua kabisa hata pale walipokuwa wamemweka ilikuwa ni wapi. Kwa hivyo basi Peter alimhesabia Dula hatua ya kwanza, hatua ya pili, ile tu anakanyaga hatua ya tatu kuifuata ile simu. Tayari Peter kainuka ghafla pale pale, na ile Dula anageuka kumtazama Peter. Tayari kijana huyo mwenye kuhitaji kutetea uhai wake alishamrukia na kumkumbatia kwa nguvu, akamsukuma ukutani ambako alienda na kujibamiza kwa nguvu kwenye ukuta mgumu wa jengo hilo, ambapo Dula hakupata kabisa hata nafasi ya kupiga kelele. Peter akamkumba tena Dula, maana alijibamiza kwa nguvu kwenye ukuta ule mgumu wa tofali za simenti, na kisha alikwenda chini kama mzigo pale pale. Usingeweza kabisa kuamini pale ambapo Dula alikuwa amelalia bangi yake iliyomdondoka kutoka mkononi mwake bila kusikia maumivu yoyote, kwa sababu alikuwa ameshapoteza fahamu zake muda huu. Hapo sasa haraka haraka, yani haraka bila kuchelewa, Peter alichukua simu yake na huku mikono yake ilikuwa imefungwa pingu kwa mbele vile vile, na kisha akarukia dirishani na kujaribu kurukia nje, lakini akajikuta akiwa anaanguka na kudondokea upande wa nje. Alifikia kwenye kichaka cha nyasi zilizokuwa zimejaa mabenzi ya nyumba ile chakavu, na kisha akajiinua haraka na simu yake mkononi. Hapo bila kujali nyasi nyingi zilizojaa mbele yake, yeye alianza kukimbia kuelekea upande ambao hakujua kabisa alikuwa anaelekea wapi, lakini hilo halikuwa ni jambo muhimu kwake. Yeye alichokuwa anajali na kwamba anaondoka sehemu ile na kufika sehemu salama, japo vichaka vile vilikuwa ni vikubwa na virefu kiasi cha kumzidi mpaka kimo. Lakini Peter alikimbia pasipo kujali hatari ya kukutana na wadudu wadogo wadogo wanaotambaa ama kutembea kama vile nyoka na wengineo. Alipenya kwenye vichaka na huku simu yake mkononi ilikuwa inaendelea kuita. Peter ambaye hakuwa na uwezo wa kukata sauti ambayo ingeweza kumuumbua, alikuwa anatamani kuipokea simu ile kusudi aweze kueleza kilichomkuta na kuomba msaada, lakini hakuweza kufanya hivyo, maana alikuwa anahitaji kuondoka kwanza katika eneo hilo kabla wale wengine hawajarudi huku ambako alikoenda, ndipo sasa wasiliane na simu ile. Mara baada ya kukimbia kama umbali wa mita 50 ama 60 hivi, Peter akajikuta akiwa ametokea kwenye jengo jingine kama hili ambalo alikuwa ametokea. Hakujiuliza hata mara mbili, akapanda kwenye dirisha ambalo hili pia lilikuwa kama la nyumba ile ambayo alikuwa ametoka. Safari hii alikuwa makini kweli kweli, akaruka ndani na kutoa salama kabisa, japo mguu mmoja ulikuwa na maumivu kwa sababu ya kipigo ambacho alikuwa amekipata kutokea kwake Naima pamoja na wale polisi. Peter hakuhitaji kabisa kuendelea kukaa hapa. Aliona kwamba ni vyema akitafuta njia ya kuondokea hapa, lakini sasa atapita njia gani ya kuondokea hapa? Sehemu ambayo inafanana kabisa na Nyakasero, ikulu ya Uganda zama zaidi ya Amini, maana ilikuwa ukiingia na kutoka salama, basi lazima ukafanye sherehe kubwa na kutambika kwa mizimu ya kwenu. Hapo sasa Peter akatazama nje upande wa kushoto kwake kupitia dirishani, akaona kwamba kama kulikuwa na njia salama ya kuondokea katika eneo hilo. Hapo sasa akaliona eneo la wazi na kukuwa na vichaka kama zilivyokuwa pande nyingine za lile gofu. Kule kulikuwa na vichaka vifupi tu na magari chakavu na ile mitambo ya kutengenezea barabara iliyokuwa imeharibika, na hakujisumbua kabisa Peter kujiuliza yuko wapi, maana hapa Songea mjini hakuwa anafahamu kabisa sehemu nyingine yote zaidi ya Mfaranyaki kule ambako alikuwa anaishi Sada, na pia nyumbani kwa Karini tu na ofisini kwake na kule Mtini pabu pengine na pale NPF na stendi ya kupandia magari ya kwenda kwao Mwanamonga. Peter akaitazama simu yake ambayo sasa ilikuwa imeshakatika, akaona kwamba itakuwa ni vyema kama yeye ndiye akapiga simu ile bila kusubiri apigiwe. Lakini wakati anataka apige simu ile, nayo ikaanza kuita pale pale, na kwa bahati mbaya wakati anataka kupokea yeye akaikata. Dakika chache zilizopita, RC Mrashani akiwa na mke wake ndani anatafakari nia na madhumuni ya ujio wa RPC usiku ule pale nyumbani. Alikuwa anawaza mengi kweli kweli na kujiuliza kama kuna sehemu alikosea ama alikuwa anakuja kumpatia taarifa ya kukamatwa kwa Peter, mtu aliyepanga utekaji wa mjukuu wake, na kama kuna tatizo basi hilo tatizo litakuwa ni lipi? Lakini hakukumbuka chochote zaidi ya hisia tu. Kwa hivyo akabakia tu akiwa ametandwa na nusu wasiwasi, nusu alikuwa anawaza kama kutakuwa na jukumu muhimu kwamba alikuwa anakuja kupewa, lakini kwa nini sasa iwe nyumbani kwake na sio ofisini?
Yote alikuwa anawaza huyu RCO Mrashani. Licha kuwaza sana na kukosa majibu, Mrashani aliamua kutoka nje, maana kutaka mke wake asikie mambo ya kikazi. Mara nyingi huwa anakuwa hivyo, hasa pale mke wake anapokuwa mdadisi kweli kweli wa mambo hayo. RCO Mrashani mara baada ya kutoka nje hakukaa sana, aliona mianga ya magari ilikuwa inakuja upande wa nyumbani kwake. Huyo anakuja. Hata sijui kuna kitu gani usiku kama huu. Alikuwa anawaza pale RCO Mrashani, ambaye kwa upande fulani alikuwa anahisi pengine ilikuwa ni kuhusu Peter, lakini mara baada ya sekunde kama tatu mbele akagundua kwamba gari halikuwa ni moja, yalikuwa ni magari matatu na yote yalikuwa ni ya kiraia. Akazania pengine magari yale hayakuhusiana na ujio wa RPC, kwa vile alikuwa anatakiwa kuendelea tu kusubiria, lakini hisia zake hazikuwa za kweli. Aligundua hilo mara baada ya kuona gari ambalo hili lilikuwa limetangulia lilikuwa linakata kona na kuingia pale nyumbani kwake. Akalitambua kabisa kwamba lile gari la mbele lilikuwa ni gari binafsi la RPC, na huko magari mengine mawili na mengine mawili tena yakifuata, na yote yakaja kusimama mbele ya nyumba yake. Hapo ndipo sasa RCO Mrashani aliposhtuka na kuanza kukumbuka maneno ya mke wake, maana alisha kulitambua vizuri gari la mkubwa wake wa kazi huyu RPC, lakini pia aliyatambua magari mawili yaliyokuwa yameongozana na gari hili la RPC. Kwanza kabisa lilikuwa ni gari la Karini ambalo hili lilikuwa linajulikana kabisa na kila mmoja, maana lilikuwa ni peke yake tu pale mjini Songea, na pengine lilikuwa ni peke yake katika mkoa mzima wa Ruvuma kwa ujumla. Labda pengine utalikuta kama hilo Njombe kule kwake na Felix Mwenda, maana lilikuwa ni gari la gharama kweli kweli. Kwa hivyo ilikuwa ni wazi kabisa kwamba ujio wake pale ilikuwa ni kwa ajili ya ukamatwaji wa kijana Peter ambaye huyo mpaka sasa alikuwa anashutumiwa. Lakini pili alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona kwamba kulikuwa na gari ambalo hili lilikuwa na namba za ubalozi wa Mbugurendi. Ina maana kwamba sasa ishu hii imefika kimataifa. Kwa maana kwamba ni wazi kabisa kwamba ishu hii ni kama alivyosema mke wake kwamba Peter hahusiki kabisa na chochote, basi lazima taarifa ziende Ikulu na kumfikia rais ambaye huyo ambaye lazima apeleke jambo hilo kwa waziri wa mambo ya ndani, na hapo maamuzi mazito ndiyo yangefuatia. Lakini hiyo haikumtisha sana RCO Mrashani, maana alikuwa na uhakika kabisa kwamba yeye hakuhusika kabisa na ile operation ya kumkamata Peter Jacob, yani mume wa Karini Martin. Na wakati ule Karini alikuwa amepiga simu na kuweka loudspeaker, na bado ilikuwa inaendelea tu kuita kwa sauti ya wazi kabisa. RCO Mrashani aliona milango ya magari yote ilikuwa inafunguliwa na walishuka watu kutoka kwenye magari waliokuwa wamepanda, na kwa RPC alikuwa anaongozana na askari wawili. Jambo afande, alisalimia vile RCO, na kwa alikuwa amebana mikono yake usawa wa pindu ya suruali yake. Jambo RCO, aliitikia vile RPC ambaye ina wazi kabisa kwamba usalamu wake alionekana kushindwa kujua anzia wapi, maana kwa jinsi alivyokuwa anamfahamu RCO Mrashani alikuwa sio mtu wa kufanya kile ambacho alikuwa anakishuku Karini. Karibu sana afande, kuna jambo gani usiku kama huu? Aliuliza pale RCO Mrashani kwa sauti ambayo licha kuficha wasiwasi wake, lakini kwa mbali ungeweza kabisa kuona kwamba Mrashani alikuwa na maswali mengi kichwani mwake. RCO, kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi, unashukiwa kushirikiana na mhalifu ambaye ni Bwana Peter Skalonga kupanga njama za kumteka Bwana Peter Jacob. Alizungumza pale RPC, japo ilikuwa ni sauti ya chini, lakini sauti ya RPC ilikuwa ni kavu na ya kikamanda kabisa. Hapo RCO Mrashani alishtuka kwa nguvu na kumtazama Karini ambaye bado alikuwa ameshikilia simu yake ambayo hii ilikuwa inaita tu. Ina maana kwamba mmeweza kunitega na kuniingiza kwenye mtego? Ndio kile mlichoniahidi mara baada ya kunipigia simu? Alizungumza pale RCO Mrashani kwa sauti ya mshtuko yenye kulalamika hivi. Wote walimshangaa kweli kweli, akiwemo RPC mwenyewe. Afande, mimi kweli naweza kufanya hivyo? Hii ni njama ya kunizuia nisiendelee tu na upelelezi, alizungumza pale RCO Mrashani kwa sauti ya kulalamika hivi. Mrashani, hata sisi tumeshangaa kama ambavyo wewe pia unashangaa. Lakini kutokana na maelezo tuliyopata kutoka kwa mlalamikaji, na wazi kabisa kwamba unahusika na swala hili. Kwa hivyo utaongozana na sisi mpaka kituoni ukachukuliwa maelezo pamoja na kutaja sehemu alipopita Jacob. Hatutaki swala hili lifike Ikulu. Maana umeona watu wa balozi wako hapa kabisa, wanataka kupeleka taarifa nchini kwao na kisha rais atapewa taarifa. Sasa hiyo itakuwa ni mbaya zaidi, alizungumza pale RPC. Wakati ule walikuwa wanaendelea kusikia mwito wa simu ya Karina ambaye huyo hakuchoka kupiga nambari ile ya Peter. Hapo sasa RCO alizidi kushangaa kwamba yeye alikuwa na usikaji na swala kama hilo wakati alikuwa juu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Samani afande, naomba mnieleze tu mimi nahusikaje na wakati operation hii anahusika OCD wa Songea mjini na sio mimi, aliuliza pale RCO ambaye huyu ni kama alikubali yaishe tu, lakini ajulishwe kwanza juu ya uhusika wake ulikuwa ni wa namna gani.
Bwana Marashani, kwa mujibu wa maelezo ya Bi Karini hapa ni kwamba ulipiga simu mchana wa tukio la kwanza kabisa la jaribio la kukamatwa kwa Peter Jacob. Ulipiga simu pale Mbogureni Sonara ukijaribu kupata habari za Bwana Peter. Na leo moja ya sababu za kukamatwa kwa Peter Jacob ni jaribio la kutekwa kwa mjukuu wako wewe. Wakati RPC anaendelea kueleza sababu za kuhusishwa kwa RCO na tukio la utekaji wa Peter, mara Karina akasikika akiwa anazungumza kwa mshtuko. Wamekata simu. Wote wakamtazama Karina ambaye huyu alipiga tena simu ile na kuweka loudspeaker kama kawaida yake. Safari hii simu ile ilipokelewa mara moja. Halo, mmempeleka wapi mume? Alikuwa anauliza pale Karina kwa sauti ya ukali na jazba, lakini hata kabla hajamaliza kuzungumza tayari upande wa pili Peter akasikika akiwa anazungumza. Karini, Karini, ni mimi Peter. Ni mimi Peter, nimewatoroka. Na kumbe wale ni wauaji na sio polisi. Wamesema kwamba wanataka kuniua. Alikuwa anazungumza vile Peter kwa sauti ya chini kama vile alikuwa ananong'ona hivi kana kwamba hakutaka kabisa asikike kwa mtu yoyote ule. Peter, lakini uko salama? Uko wapi mume wangu? Hawajakuumiza kweli? Niambie basi uko wapi nije nikufuate Peter. Alizungumza vile Karini kwa sauti kama ya kupagawa hivi. Karini, yani hapa hata sijui kabisa niko wapi. Kuna majumba machakavu hivi na nyasi nyingi. Alizungumza vile Peter kwa sauti ile ile ya chini. Hapo ghafla sasa RPC akadakia. Bwana Peter, hebu elekeza vizuri bwana, uko wapi tuje tukufuate? Alizungumza vile RPC ambaye alikuwa ameisogelea simu ile. Sipajui kabisa hapa. Lakini panaonekana kama vile porini, kuna vichaka vingi na majengo yaliyotelekezwa. Alizungumza vile Peter na staff officer akadakia kwa haraka. Wakituambia ni kitu gani unakiona zaidi ya hizo nyumba chakavu pamoja na vichaka ili tuweze kujua hiyo sehemu ni wapi? Aliuliza vile staff officer. Wakati ule RPC alikuwa anamtazama RCO Mrashani. Piga simu kwa afisa wa zamu, mwambie askari wa doria waje hapa haraka sana. Alizungumza vile RPC, na hapo hapo sasa RCO Mrashani alichukua simu yake na kisha kuanza kupiga kama ambavyo alikuwa amepewa amri ile. Wakati ule Peter sasa alikuwa anaendelea kusikika tu kwenye simu hii ya Karini. Kuna magari ya kubebea mchanga na magreda yaliyoharibika hivi. Alizungumza vile Peter kwa sauti ile ile ya chini, na hapo sasa staff officer akamtazama RPC na huko alikuwa anaonekana kufahamu katika eneo hilo ambalo Peter alikuwa amelitaja. Afande huyo atakuwa TRA moto huyo. Alizungumza vile staff officer na RPC pale pale akasogelea simu. Peter, ni kweli kabisa hao waliokukamata ni polisi? Aliuliza pale RPC, na hapo wote walitega sikio kusikilizia jibu la Peter. Ndio, ni polisi, wamevaa nguo za polisi na walikuwa na gari la polisi kabisa. Na tena sasa hivi wameondoka, wameenda kuchukua mzigo huko Linjombwe huko. Wamesema watarudi tena hapa kwa ajili ya kuniua. Hapo sasa kidogo RPC akaingiwa na mashaka kwamba inakuwaje wamteke alafu amwache peke yake na kisha eti wapange kurudi tena baadaye kusudi wamuue. Kijana, sasa kama umeondoka na kukuacha peke yako na wewe umetoroka, ni kwa nini sasa usifuate barabara kutokea mtaani ambako unaweza kuuliza uko sehemu gani? Aliuliza vile RPC, na huku swali lake lilikuwa ni kama mtego hivi kwa Peter ili kusudi kubaini kama kweli alikuwa ametekwa ama alikuwa amejiteka mwenyewe. Mzee, sio kwamba wameniacha peke yangu, hapana. Nilikuwa nalindwa na mtu mmoja, ni yule jamaa ambaye alitaka kumteka mtoto wa yule mzee yule siku ile. Ndio yule ambaye alikuwa amebaki kunilinda mimi. Wenzake wote wameenda kununua bia huko, bado hawajarudi. Nimemsukuma yule jamaa amejibamiza ukutani, nimemwacha amelala tu chini, sijui kama ni mzima ama amekufa. Mimi ndio nikafanikiwa kutoroka. Naomba fanyeni haraka basi kabla hawajarudi, watanikamata tena. Alikuwa anasisitiza vile Peter. Na sasa RPC ni kama alikuwa bado hajamwamini kabisa Peter, na ndio maana aliamua kutupa swali jingine tena. Wakati ule sasa RCO Mrashani alikuwa anamalizia kutoa maagizo. Umemtambua mtu mwingine zaidi ya huyo mtekaji wa mtoto wa RCO? Aliuliza vile RPC. Ndio, nimewatambua wale vijana wawili walioenda kununua bia, ni wale waliomvamia Karini kule hotelini kule. Alizungumza vile Peter, na hapo Karini alidakia. Ni watu wa Peter Skalongao. Ni washenzi sana wa watu. Alizungumza vile Karini kwa sauti ya kupayuka na huku alikuwa anamgeukia RPC na kuendelea kumweleza. Babangu, naomba sana twende tukamchukue Peter kabla hawajampata. Nitalipia mafuta ya magari yenu yote. Alizungumza vile Karini safari hii akimtazama RPC kwa macho aliyokuwa yanalegwa na machozi kabisa. Hapo RPC akamtazama staff officer. Fanyeni haraka basi, hao askari waje haraka hapa, na waje askari wengi, ikiwezekana doria zote za hapa mjini zije hapa na wasiambiwe tunaenda wapi. Alizungumza pale RPC na kisha kainamia simu ya Karini ambayo hii bado ilikuwa hewani. Kijana, tafuta sehemu ambayo hawatakuona kwa urahisi, sisi tunakuja sasa hivi. Alizungumza pale RPC na kisha simu ile ilikatwa. Wakati wa kina RPC wanapanga namna ya kufika pale na kuzingira na kuwakamata wahusika ambao lazima wangerudi tu pale, Ndipo sasa walipoyaona magari matatu ya polisi yaliokuwa yanakuja pale kwa RCO Mrashani. Msafara wa magari mawili yaliyokuwa yanatokea Luhuila sasa ulikuwa umefika Mahenge, Kalonga akiwa mbele na gari lake, na alikuwa anafuatiwa na OCD Bwana Utambai. Huyu alikuwa mita kama 50 hivi nyuma ya Kalonga, na huku Bwana Kalonga yeye alikuwa anaonekana akiwa anaendelea tu kunywa pombe yake kwenye gari kwa kutumia chupa moja kwa moja. Halafu sijamjulisha Ima kama naenda huko TRM, alizungumza pale Peters Kalonga, na huko alikuwa anaweka chupa yake ya pombe kali kwenye sehemu ya kuhifadhia chupa katikati ya siti yake na abiria, na kisha alipapasa kwenye dashboard na kuchukua simu yake. Mara baada ya hapo sasa Peters Kalonga akaanza kubofya simu yake kupiga simu kwa Ima, simu ambayo iliita kwa muda mrefu mpaka ilikatika bila kupokelewa. Lakini Kalonga hakuishia hapo, aliendelea tu kupiga tena na tena, lakini hali ilikuwa ni vile vile tu. Hata mwisho simu ya Kalonga ilizima ghafla tu, na hata alipojaribu kuiwasha ikagoma kabisa kuwaka. Oh, kudadeki. Gina kumbe sikuchaji simu bwana, alizungumza vile Peters Kalonga, na alikuwa anavuta waya wa kuchajia simu na kuchomeka kwenye simu yake mle mle kwenye gari, ambapo betri ilisoma zero kabisa wakati simu inaanza kuchaji. Lakini sasa kwa nini hawapokei simu hawa wapuuzi hawa, ama watakuwa na tatizo nini? Alijisemea vile Peters Kalonga, na alikuwa anaongeza spidi kuelekea mashariki mwa mji wa Songea. Mida hii sasa kule Luhuila stendi bado Ima pamoja na Janja walikuwa wanaendelea tu kunywa bia zao kwenye ile baa kama kawaida. Wewe Ima, mida hii unajua jamaa watakuwa karibu wanarudi, eh? Alizungumza vile Janja, na alikuwa anaonyesha muda kwenye saa ya simu yake. Ni kweli kabisa kaka, hebu tuwai bana. Hata hivyo sehemu yenyewe haina watu kabisa ile, alizungumza vile Ima, na kisha alichukua chupa ya bia yake ambayo hii ilikuwa nusu chupa, akaipeleka mdomoni na kuinywa kwa awamu mbili na kuwa imeshamalizika kabisa. Tuwezetu, alizungumza vile Ima, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti na kuongoza nje. Alikuwa anafuatiwa na Janja ambaye huyu tayari alikuwa ameshamaliza bia yake pia. Dakika chache baadaye tayari walikuwa ndani ya gari, waliwasha gari na kisha kuondoka. Janja alikuwa ndio dereva na safari ya kuelekea TRM ikaanza. Hawa jamaa na wafanya haraka bwana, kusudi tumalize swala hili alafu tukaendelee tu kula bata huko, alizungumza pale Ima, na huko safari ilikuwa inaendelea. Alafu jambebea bia jamaa yako Dula kule, alizungumza pale Janja, na huko alikuwa anashika kidogo. Achana naye bwana, ataenda kunywa bia tu baadaye tukitoka hapa, na tena sijui kama hajatupigia simu huyu, alizungumza pale Ima, na huku alikuwa anachukua simu yake na kutazama kama Dula alikuwa hajawapigia simu. Ni kweli kabisa Ima aliona miss call, lakini hazikuwa zinatoka kwa Dula, zilikuwa zinatoka kwa bosi wake bwana Peters Kalonga. Ha! Hivi kwa nini sikuwa nimekumbuka kutazama simu? Yani bosi amepiga kishenzi yani, alizungumza pale Ima, na huku alikuwa anabofya ile namba na kisha kuipiga simu ya Peters Kalonga ambayo hii ilisema kwamba namba ya simu ambayo alikuwa anapiga ilikuwa haipatikani kwa sasa hivi. Bosi hapatikani hata sijui ni kwa sababu gani, alizungumza pale Ima, na huku alikuwa anaweka simu mfukoni, na wakati ule sasa walikuwa wameshakaribia kabisa kufika pale TRM. OCD Bwana Uta alikuwa mita chache nyuma ya gari la Peters Kalonga, alikuwa anaendesha gari lake na huku alikuwa anakunywa pombe yake akiwa anajua fika kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni kosa ya kisheria. Na ndio wakati ambao alikuwa amesikia simu yake ilikuwa inaita. Alipotazama mpigaji ilikuwa ni namba ya afisa wa zamu wa polisi wilaya. Anataka nini sasa huyu mpuzi huyu, ajue kama ni muda wa bata huu, alijisemea vile OCD Mwanauta, na huku alikuwa anapunguza mwendo kidogo na kuipokea simu ile. Halo, habari za jioni, alizungumza vile OCD Mwanauta kwa sauti tulivu kabisa. Alikuwa anajitahidi asionekane kama alikuwa amelewa, na kwa alikuwa analitazama tu gari la Peters Kalonga ambalo hili lilikuwa linaongeza mwendo kuelekea mashariki mwa mji huu wa Songea. Afande, habari za jioni. Ni salama tu, lakini sio salama sana, maana jioni hii imepigwa simu kwamba askari wa doria wote wanahitajika kwa RCO, na aliyepiga simu inasemekana kwamba ni RPC mwenyewe. Sijajua kabisa kuna issue gani, alizungumza pale afisa huyo wa zamu wa polisi wilaya. Unasema kwamba hawajasema kuna shida gani? Aliuliza pale OCD Mwanauta kwa sauti ya mshtuko kweli kweli, na huku alikuwa analitazama gari la Peters Kalonga ambalo hili sasa lilikuwa limeshapotea kabisa kwenye upeo wa macho yake. Afande, ni kweli kabisa hawajasema wanaelekea wapi na kufanya kitu gani. Nilizania kwamba labda pengine wewe ndio utakuwa unajua chochote, alizungumza vile afisa wa zamu ambaye huyu kikawaida anakuwa na nyota moja ama mbili mabegani mwake. Hapo OCD ambaye alianza kuona pombe inamtoka kichwani alituliza kidogo akili yake, akajaribu kuanza juu ya jukumu jipya ambalo RPC anawaitia askari wale wa doria litakuwa ni lipi, na tena jukumu ambalo wanaitwa bila yeye kama mkuu wa kituo cha wilaya hakujua chochote. Lakini wakati anawaza hayo huku simu ipo hewani, Afisa wa zamu akaonekana alikuwa amekumbuka jambo hivi. Lakini afande, kuna tetesi za kutoweka kwa mume ya yule mwanamke wa Mbogoland Sonala yule. Maana inasemekana kabisa kwamba alichukuliwa na polisi nyumbani kwake, lakini haijulikani kabisa amepelekwa kituo gani cha polisi. Alizungumza vile afisa wa zamu, na hapo OCD Mwanauta alikata simu ile bila hata kuuliza swali jingine. Alianza kupekua kitabu cha majina kwenye simu yake akiwa na lengo la kupiga kwa RPC kusudi aweze kuuliza na kama ni kweli wanamsaka Peter, je, watakuwa wamegundua yuko wapi? Lakini sidhani kama wameshagundua kama wako TRM. Lazima wanataka kuanza msako tu wa kumtafuta Peter. Alikuwa anawaza pale OCD Mwanauta, na huko alikuwa anaendelea tu kuitafuta namba ya afande wake. Lakini alipoipata ile namba ya simu ya RPC, alisita kidogo kumpigia RPC, maana kuna swali likamjia kichwani mwake pale pale. Kwa nini hawajanijulisha juu ya tukio hili? Ina maana kwamba wananizunguka kusudi kunichunguza? Na ni vipi nikipigwa simu na kuulizwa najua nini juu ya tukio la kukamatwa kwa Peter? Na nikiuliza kwamba kwa nini nimekaa kimya nitajibu kitu gani? Alikuwa anajiuliza maswali mwenyewe bwana OCD Mwanauta. Hapo sasa Mwanauta akaona ni vyema kama atawahi haraka katika eneo la tukio pale TRM, wakamaliza kila kitu na kupoteza ushahidi kabisa kwa kumuua bwana Peter kabla hawajampata, maana mpaka sasa Peter lazima atakuwa anajua mengi tu juu yao. Lakini sasa ile tu anataka kukanyaga mafuta. Mara akaona mwanga wa gari inakuja kutokea mjini. Kwa pale tu kutazama upande ule wa mjini, yani nyuma yake, kwa kutumia side mirror, akaona kulikuwa na magari kama matano yalikuwa yanakuja kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Na hata alipomkaribia gari la mbele pia lilipiga honi ya tahadhari kwa nguvu sana, na kwa alikuwa anapita kwa spidi ya hatari kweli kweli. Na hapo ndipo Mwanauta alipopata nafasi ya kuyatazama na kuyatambua vizuri sana haya magari ambayo kati yake yalikuwa ni magari matatu ya polisi yaliyokuwa yamesheheni askari wengi na bunduki zao za kivita pia. Lakini pia alitambua gari binafsi la RPC na pia alitambua gari la Karin, yani Land Rover Discovery toleo la kisasa kabisa, na gari la mwisho mwanzo hakulitambua, lakini akaja kulitambua mara baada ya kutazama namba za usajili za gari hilo ambazo hili zilikuwa zinatambulisha kwamba lilikuwa ni gari la ubalozi wa Mbogoland. Yote yalikuwa katika spidi kali kweli kweli kuelekea mashariki mwa mji wa Songea. Hapo sasa haraka sana OCD Mwanauta aligairi kuondoa gari pale ambapo alikuwa amesimama. Alitoa simu yake na kisha kuipiga namba ya Peter Kalonga ambayo hii hakuwa na haja hata kuitafuta kutokana na kwamba ile namba ilikuwa juu kabisa katika orodha ya namba ambazo alikuwa anapiga sana ama kupigiwa sana. Lakini kama wahenga wa kule Njombe wanavyosema kwamba siku ya kufa nyani miti yote inapakwa mafuta na kuteleza, yani haikamatiki kabisa, kwa maana kwamba Mwanauta alipopiga namba ya Peter Kalonga aliambiwa kwamba namba unayopiga kwa sasa haipatikani, tafadhali jaribu tena baadaye. Pumbavu sana. Anawezaje sasa kuzima simu wakati muhimu kama huu? Alijisemea vile OCD Mwanauta, na huku alikuwa anakata simu alipiga namba ya PC Panga ambayo hii pia ilikuwa pale juu ya kioo katika namba ambazo hizi alikuwa amezipiga muda mfupi uliopita. Akaipiga nayo ikaanza kuita pale pale. Sada akiwa juu ya kitanda chake alikuwa anajaribu kusaka usingizi tu bila mafanikio usiku huu, maana njaa ilikuwa inazidi kumchonyota kweli kweli na hakuwa na shilingi hata moja. Yaani siku hizi amebadilika kweli kweli, yani siku hizi hata jua nimekula kitu gani, yanaondoka tu, haachi hata pesa yote, na wakati mwingine harudi kabisa nyumbani. Kama amenichoka si aniambie tu jamani, hata mimi nina mwanaume wangu na ananipenda sana. Alikuwa anawaza pale Sada ama Queen ambaye huyu alikuwa anajigeuza geuza pale kitandani kama chapati tu kwenye flampeni. Sijui hata nitawazaje kulala na hii njaa jamani. Alikuwa anajiuliza pale Sada, na alikuwa anasikilizia tu nguruma kwenye tumbo lake, kitu ambacho hutokea endapo mtu anakuwa na njaa. Hapana, hawezi kabisa kuninyanyasa mimi kama hivi, wakati alinikuta kabisa na maisha yangu vizuri tu. Alijisemea vile Sada, na alikuwa anainuka na kuchukua ndoo ya maji na kuelekea bafuni ambako huko hakuchukua muda mrefu sana kuoga. Alipotoka bafuni akajiandaa kwa kujiweka sawa, na mwisho alivaa nguo zake ambazo hizi kiukweli ukiziona lazima ungejua kabisa huyo mtu alikuwa anaelekea wapi. Ilikuwa ni kijishati kifupi mpaka usawa wa kitovu, na chini alivaa kitaiti cheusi chepesi kupita kiasi ambacho hiki kilikuwa kinaonyesha kabisa mpaka rangi ya chupi yake nyekundu aliyokuwa amevaa kwa ndani, na kisha alifungua mlango na kutoka kabisa nje. Moja kwa moja sasa hapa mpaka Lipupuma. Alizungumza pale Sada wakati anafunga mlango kwa funguo. Alikuwa analitaja jina la baa moja maarufu kweli kweli kwa wanawake wengi ambao hawa wanajirahisisha kwa wanaume, ama kwa lugha nyepesi ya kueleweka tunasema kwamba ni baa maarufu kwa wanawake wanaojiuza.
Wakina Ima sasa pamoja na Janja walifika pale TRM na kusimamisha gari lao, na kisha walishuka na kuingia ndani ya jengo ambalo hili walimwacha Dula alikuwa anamtazama Peter, ambako mwanzo alimuona mtu alikuwa amelala, nao akazania pengine alikuwa ni Peter yule aliyekuwa amelala kule ndani. Dula yuko wapi? Mbona amemwacha jamaa peke yake, ama atakuwa amemuua nini? Alizungumza pale Ima kwa sauti ya kuchukia hivi. Wewe fala unalala kwani uko kwa mke wako hapa bwana? Alizungumza pale Ima, na alikuwa na mbutu ateke ule mtu aliyekuwa amelala chini, ambaye yeye alikuwa anadhani ya kwamba ni Peter, ambaye hakuweza kabisa kumtambua kutokana na giza lililokuwa limetanda mle ndani ya jengo hili chakavu. Lakini wawili hawa, yani Janja pamoja na Ima, walishangaa kweli kweli kana kwamba licha teke hilo uzito, lakini huyo mtu alikuwa hajashtuka ama kutikisika kokote kwa maumivu. Ima, huyu jamaa kafa au? Aliuliza pale Janja, na alikuwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa simu yake tu. Kwanza yuko wapi huyu mshenzi huyo? Aliuliza pale Ima, na alikuwa anatazama kushoto na kulia bila kuona mtu yoyote wala dalili ya kuwepo kwa mtu yoyote ule. Mara baada ya kutoa simu yake mfukoni, sasa Janja aliwasha tochi ya simu yake ile, aliangaza mle ndani, na hapo wote wakashtuka kweli kweli na kutazamana. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona Dula akiwa amelala pale chini hajitambui kabisa. Ametoroka. Wote wawili wakajikuta wakiwa wanazungumza neno moja ambalo hili lilikuwa linafanana, na kisha wakakimbilia dirishani na kuchungulia. Hawakuona mtu yoyote zaidi walio na nyasi ambazo zilikuwa zimelala, kuonyesha kabisa kwamba kuna mtu alikuwa amekimbilia njia hiyo. Kaka, huu ni msala kabisa huu. Huyu fala atakuwa ameshatoa taarifa na polisi wengine watakuja sasa hivi hapa. Alizungumza pale Ima, na alikuwa anaanza kukimbilia kuelekea nje ya jengo hilo, yani upande ule ambao walikuwa wameingilia. Pengine bosi alikupigia simu kusudi ya kuambia hii issue, na alipoona upokea akaamua kuzima simu kabisa kwa ajili ya huu msala. Alizungumza pale Janja ambaye alikuwa anafuata Ima tu, na ile tu anaibukia nje, wakaona mwanga wa taa za gari unakuja upande wa majengo ya pale TRM ukitokea upande wa kulia wa eneo hilo, yani ambako kuna barabara ya kuelekea Luhila stendi. Mwanzo alihisi kabisa kwamba ni gari la bosi wao Bwana Peter Kalonga. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na mng'ao wa taa za gari hilo, lakini kilichowashtua ni gari jingine ambalo hili lilikuwa linaonekana ghafla nyuma ya gari hilo na kufanya idadi ya magari kuwa mawili, na tena hili la mbele lilikuwa katika mwendo wa kasi kweli kweli. Hoya wajomba hao, alizungumza pale Ima kwa mshtuko mkubwa kweli kweli. Walikuwa nahisi kwamba walikuwa ni polisi tayari wameshapata taarifa za kutekwa kwa Peter. Hapo sasa hakuna aliyeambiwa cha kufanya. Wote waligeukia upande wa kushoto wa jengo hilo na kuanza kutimua mbio kuelekea upande wa kushoto wa jengo hilo ambako huko kulikuwa na uchochoro wa watembea kwa miguu uliokuwa umetandwa kwa nyasi ndefu pembeni. Lakini wao walikuwa wanakimbia kama wapo kwenye barabara ya mwendo kasi. Hawakujali kabisa gari pamoja na vitu ambavyo vilikuwa ndani ya gari lao. Mida hii Sada ndio alikuwa anaingia Lipupuma Bana Guest House ambapo palikuwa pamejaa watu wengi kwelikweli, ungesema kwamba ni bado mapema kabisa. Walionekana wanaume kwa wanawake, wapo waliokaa peke yao na wapo waliokaa wawili wawili pia, yani wake pamoja kwa waume, ama utakuta wamekaa wanawake watupu ama wanaume watupu pia. Vyote vilikuwa vinaendelea tu hapa katika baa hii maarufu kabisa ya Lipupuma. Bahati ilikuwa upande wa Sada ambaye huyo alikuwa amesimama anatazama tupa kuanzia mara akastuka akiwa anashukwa kalio kutokea nyuma. Sada aligeuka kwa hasira kweli kweli na alikuwa ameandaa mkono wake kwa ajili ya kumtupia kofi huyo mtu, lakini macho yake yalikutana na mwanaume mtu mzima ambaye huyu alikuwa ameonekana kulewa kweli kweli. Vipi mrembo, tunaweza kwenda kukaa kwenye meza yangu? Aliuliza pale huyu mwanaume mtu mzima. Hakika tabasamu ambalo alikuwa ameletwa Sada ni lile la fisi mwenye njaa ambaye ameona mfupa hivi. Ni wewe tu mpenzi, mimi sina neno, alizungumza pale Sada na alikuwa anamshika mkono yule mwanaume ambaye aliongoza kwenye meza yake. Mrembo, basi agiza chochote ambacho unataka, pesa ipo, alizungumza pale huyu mzee mara tu baada ya kukaa kwenye viti vyao. Napo sasa ungeliona tabasamu la pili usoni kwa Sada ambaye huyu alikuwa anamsubiri tu mhudumu, na alipofika alimwagiza chakula kingi ambacho angazeni ya kwamba wanakula watu wawili ama watatu. Hakuishia hapo, aliagiza pombe kali chupa moja na kuanza kuifakamia. Hakujua fika kabisa kwamba mara baada ya hapa lazima akalipia chakula hicho chote ambacho alikuwa ameagiza, kitu ambacho hakikuwa tatizo kabisa kwake. Alikuwa ameshakizoea muda mrefu tu. Peter Kalonga sasa alisimamisha gari pembeni ya gari la kijana wake Ima, yani Toyota IST, na kushuka ndani ya gari hilo. Wakati ule gari kubwa la polisi lilikuwa linasimama nyuma yake ya gari lake. Hakulishangaa kabisa wala kuliogopa gari hilo, maana alijua pengine ndio lile gari ambalo lilikuwa limetoka na mzigo kule Linjumbwi na ndio lilikuwa linaingia pale muda huu.
Wakina Panga wakashuka kutoka kwenye gari kubwa na kuungana na Kalonga, na walikuwa naamini kabisa kwamba wakina Ima wako ndani ya jengo hilo ambalo walikuwa wamemwacha Peter. Mwanauta sasa amesha wapi? Na alikuwa nyuma yangu kabisa. Alikuwa anauliza pale Peter Kalonga, na alikuwa anatazama kule ambako alikuwa ametokea, na watu walishangaa kweli kweli kwa mwanga wa gari ulikuwa unakuja kwa spidi ya ajabu kweli kweli. Ehe, huyo anakuja sasa Mwanauta, alizungumza pale Peter Kalonga, na alikuwa anafungua mlango wa gari lake na kutoa chupa ya pombe, na kwa wakati huu simu ya Panga ilikuwa inaanza kuita, na alipoitazama akaona kwamba mpigaji alikuwa ni OCD Mwanauta. Hapo sasa alishtuka kidogo na kutazama kule ambako alikuwa ameona mwanga wa taa za gari, akaona lilikuwa ni zaidi ya gari moja, na tena magari yalikuwa yamekaribia kabisa, ni kama mita 50 hivi. Tumekwisha hapa, alizungumza pale Panga kwa sauti ya chini, na huku simu yake ilikuwa inaendelea kuita, na watu walitazama kwenye yale magari ambayo sasa yalikuwa yameshaingia mahali pale, na huku magari matatu ya polisi yalisimama kwa kuwazunguka, na kwa askari wote waliokuwa kwenye magari yale walikuwa wameshuka kwa haraka kweli kweli na kuzunguka huku wakiwa na silaha zao mkononi. Panga, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Ina maana kwamba OCD Mwanauta amenizunguka? Aliuliza vile Peter Kalonga kwa sauti ya kushangaa kwa mshtuko kweli kweli. Na sasa askari wengi walikuwa wamewazunguka na wako chini ya ulinzi. Kumbuka kwamba kina Ima pamoja na Janju walikuwa wamechanja mbuga. OCD Mwanauta alikuwa amesimamisha gari kule nyuma, alikuwa anajaribu kumpigia huyu Peter Kalonga na kuona kwamba alikuwa hapatikani, na ndio alikuwa anampigia PC Panga. Lakini kabla ya Panga hajapokea simu tayari wazee wa kazi hawa hapa. Peter Kalonga yuko chini ya ulinzi. Kilichoendelea, tukutane sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 26. Simulizi inajaribu kuisha lakini bado inakataa. Karibu sana, mimi naitwa Felix.